Second son is very important.
Maandiko yanasema akaenda kwa baba yake kwa hoja, akamwambia, baba, nisikie vizuri, mimi nimekaa hapa siku zote nikifata njia zako.
He went to his father with an argument. He said, Father, listen very well. I've been here all the days. I keep all your ways.
Hiyo ni moja.
That's one.
Na sio hivyo, nimekaa hapa nikizishika amri zako zote.
Not only that, I've been here keeping all your commandments.
Usiache kuzishika amri za Mungu, usiache kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Don't stop keeping commandments of God. Don't stop doing the will of God.
Nakwambia hata kama wanakutangulia wewe endelea kuzishika.
Even if they go ahead of you, continue.
Hata kama umechelewa wewe endelea kuzishika.
Even if you are late, continue.
Maana maandiko yanasema baba akamwambia, ni kweli kwamba nimemfanyia gharama.
Because the Bible says, the Father said, it's true that I've given him a feast.
Ngoja nikuibie siri, vyote nilivyo navyo ni vya kwako.
Let me give a secret. All the things are thine.
Ukiona Mungu anashughulika na mahusiano yako, kuna kitu kinaitwa vyote alivyo navyo.
When you see God dealing with relationship, there is something called all that he has. Statement very important.
Usiangalie waliokutangulia kuolewa.
Don't look at people who married before you.
Usiwaangalie waliokutangulia kuwa na magari.
People got cast before you.
Uendelea kutunza mahusiano yako na Mungu.
Continue to maintain relationship.
Usiangalie waliokutangulia kununua Range Rover, waliokutangulia kujenga makanisa.
Don't look at people who build a church before you.
Uendelea kutunza mahusiano yako na Mungu.
Continue in relationship.
Maana kuna wakati unakuja hivyo vyote vinakuwa vya kwako.
There is a time coming. All this shall be yours.
Wanapendeza kuliko wewe. Wewe usiangalie kupendeza kwao, endelea kumtumikia Mungu.
They are smarter than you. Don't look at how smart they are.
Maandiko
Continue to serve God. The Bible says there are time coming that all what they think they have will belong to you, and God will help you, will give them to you, and Satan will know, the witches will know, sorcerers will know, those are, amen.
yanasema kuna wakati unakuja ambao vyote wanavyofikiri ni vya kwao vitakuwa vya kwako, na Bwana atakuridhisha wewe, na akisha kuridhisha wewe, na mashetani yatajua, na wachawi watajua, na maadui watajua, na wakupingao watajua, wanaoenda kinyume na wewe watajua. Oh, utajiri na heshima vyatoka kwangu, utajiri na mali na haki vidumuvyo ni mali yangu, nami Bwana ninawarithisha wote. My Lord, my God.
Amen.